CCM mpya, Tanzania mpya. Viva vijana, viva!
Kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu na kanuni, tutawalipa kwa maana ya compensation. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa usanifu kuna mambo manne yatakayofanyika. La kwanza ni usanifu wa uelekeo, maana yake alignment, ambapo tuta litapita. Lakini la pili ni usanifu wa madaraja makalavati, ambao ni mjumuiko wa structure yenyewe, usanifu wa mfumo wa umeme wa kuendesha treni na usanifu wa ishara ya mawasiliano. Katika ujenzi wa reli asilimia 60 inaangukia kwenye civil. Kwa hiyo na asilimia 40 inaangukia kwenye mengineyo.
Yaani mimi naona ni kafanya vizuri sahihi sana. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la historia kabisa yeye mwenyewe kufanya au kubuni au kushirikiana na uongozi wake. Ni jambo la kihistoria na ni zuri sana, na tunaomba yani Mungu amjalie hekima zaidi ili aendelee kufanya, na pia tunaombea ili likamilike ili tuanze kufanya biashara kwa ukamilifu.
Kwa kweli kwa ujumla tunashukuru sana kitu ambacho ametufanyia Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni jambo la msingi sana ambalo watu tutatoa biashara Mwanza kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Dodoma, kufika Kigoma. Kwa ujumla tunashukuru sana, tutasafisha bidhaa zetu kwa urahisi na tutakuza uchumi wetu ipaswavyo. Tutafanya biashara, tutainua kipato kikiwa kiko chini, lakini mpaka sasa tunaona sasa tunaelekea kupata kuokoa kipato ili tuweze kuendelea katika nchi yetu.
Ripoti hiyo ya African Development Bank inasema kuwa usafiri wa reli ni muhimu, ni muhimili mkubwa kwa maendeleo ya kiuchumi, na endapo usafiri huu hautaboreshwa au kuimarishwa, Afrika haitaweza kutumia rasilimali na utajiri iliyonao.
Natoa wito kwa Watanzania, wakati huu serikali inajipanga kukwamua haya makubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliyaona na mlimpelekea ujumbe, na wasihi Watanzania wote kuwa watulivu, kusubiri utekelezaji, lakini kushiriki kikamilifu katika kujenga ujenzi wa miundombinu hii kwa pamoja ili tuweze kupata manufaa. Nataka niwasihi Watanzania, nikianza na hii reli yetu. Reli hii ni fursa kwetu sote tunakopitiwa na reli hii, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Kigoma, kupitia hapa Dodoma. Na Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa wana Dodoma, mimi nipanue wigo kwa wote wanaopitiwa na reli hii, tuitumie kama fursa ya kukuza uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja. Ndugu wa Tanzania, nataka niwaendelee kuwasihi tuachane na hamasa za mambo ambayo hayana tija kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kuhamasishana kuunga mkono shughuli za maendeleo. Kila mmoja ajitoe kufanya kazi ili zimletee tija.
CCM mpya, Tanzania mpya. Viva vijana, viva!